Hatimaye Raila Odinga atishia kuendeleza maandamano iwapo serikali haitasikiliza matakwa yake. Raila Odinga amesema wafuasi wa Azimio la Umoja watarejea katika maandamano iwapo serikali ya Rais William Ruto itashindwa kuchukua hatua za haraka kupunguza gharama za maisha na kukaa naye katika mazungumzo. Tayari Rais William Ruto ametoa wito wa mazungumzo ya pande mbili bungeni kuhusu kuundwa upya kwa tume ya uchaguzi, lakini hakugusia jinsi serikali yake inanuia kukabiliana na gharama za maisha nchini humo, huku akisema ana nia ya maridhiano na wapinzani. Hata hivyo, Raila Odinga amedai mchakato wa bunge hauwezi kushughulikia matatizo yao na kupendekeza kuundwa kwa timu maalum kwa mujibu wa mkataba wa kitaifa wa 2008 ambao utasimamiwa na mkuu wa Umoja wa Mataifa, wakati huo alikuwa ni Kofi Annan. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Hatimaye Raila Odinga atishia kuendeleza maandamano iwapo serikali haitasikiliza matakwa yake. Raila Odinga amesema wafuasi wa Azimio la Umoja watarejea katika maandamano iwapo serikali ya Rais William Ruto itashindwa kuchukua hatua za haraka kupunguza gharama za maisha na kukaa naye katika mazungumzo. Na taarifa kutoka huko nchini Taliban yapiga marufuku wanawake wa Afghanistan kufanya kazi UN. Uongozi wa Umoja wa Mataifa UN umesema umepewa taarifa hiyo na utawala wa Taliban japo tamko halijatolewa kimaandishi. UN imelaani maamuzi yao na kudai ni hatua ya hujumu uwezo wa mashirika ya kutoa misaada kuwafikia wenye shida. Ikumbukwe kuwa wanawake nchini humo hawaruhusiwi kuhudhuria masomo wala kufanya kazi mbali na wanakoishi. UN ina wafanyakazi 4,000 nchini Afghanistan, kati yao 3,300 ni wazawa na wanawake wazawa ni 400. Pia kuna wafanyakazi 200 wa kimataifa wa kike. Ni taarifa kutoka huko nchini Afghanistan. Taliban yapiga marufuku wanawake wa Afghanistan kufanya kazi UN. Ni Umoja wa Mataifa UN umesema umepewa taarifa hiyo na utawala wa Taliban japo tamko halijatolewa kimaandishi. Na taarifa kutoka huko Manyara, mvua ya haribu daraja hifadhi ya Ziwa Manyara. Uharibifu huo umetokea katika daraja la Malela lililopo kilomita 2.3 kutoka lango kuu la hifadhi ya taifa Ziwa Manyara. Shirika la Hifadhi la Taifa Tanzania TANAPA limeeleza jitihada zinaendelea kurekebisha daraja hilo na miundombinu mingine iliyoharibiwa na mvua hiyo. Ni taarifa kutoka kwa Manyara. Hatimaye mvua ya haribu daraja la hifadhi Ziwa Manyara. Uharibifu huo umetokea katika daraja la Malela lililopo kilomita 2.3 kutoka lango kuu la hifadhi ya Ziwa Manyara. Na taarifa kutoka huko nchini Uganda, daktari feki akamatwa kwa ubakaji wa wanawake waliotafuta ajira kupitia Facebook. Polisi jijini Kampala wanamshikilia kijana wa miaka 18 anayetumia akaunti feki ya Facebook kwa jina la Daktari Luni, akadai mmiliki kituo cha afya kinachokuwepo kiitwacho Medical Club Uganda kuwalaghai wanawake waliohitaji ajira za ukunga. Mtuhumiwa anatajwa kuwasiliana na wahitaji aliyoahidi ajira kupitia mahojiano ya mtandaoni online interview, kisha kuwabaka walipokutana kwa majadiliano ya vigezo vya masharti au kutia saini ya mikataba yao. Imeeleza amekuwa akiwalipia usafiri waathiriwa wake hadi nje ya mji, sehemu zenye shughuli nyingi, ambapo baadaye huwavutia vichakani na kuwabaka. Ni taarifa kutoka nchini Uganda. Daktari feki akamatwa kwa ubakaji wa wanawake waliotafuta ajira kupitia mtandao wa Facebook. Ni polisi jijini Kampala wanamshikilia kijana wa miaka 18 aliyetumia akaunti feki ya Facebook kwa jina la Daktari Luni, akidai kumiliki kituo cha afya kilichokuwepo kiitwacho Medical Club Uganda kuwalaghai wanawake waliohitaji ajira za ukunga. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.